Wa dahari. Kwa hivyo wale ambao tuko nao kwenye mitandao ya YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Wale tuko nao kwenye mitandao ya online, Bwana akubariki na Bwana akutende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Fungua nami kitabu kitakatifu katika kitabu cha Timotheo, waraka wa Timotheo wa pili, mlango wake ni wa tatu, tutaanzia mstari wa kwanza. In the book of 2 Timothy chapter number 3 verse number 1. Nataka kunena kuhusu mafundisho tu ambayo na kuona mpenda amani, sijui kama ni yule mpenda amani mmoja ule wa pale Gilgil. Mpenda amani, kama ni wewe uniambie, sababu nimeona kama uko hapa. Kama ni wewe mpenda amani niambie niweze kujua, na nitafurahia sana na nitafurahia. Nimeona mtu kama mpenda amani, sijui kama ni yule mpenda amani yule ule mmoja ule alikuanga kule Saudi Arabia, ambao nilikuwa nimetembea hadi kwenu nyumbani. Kama ni wewe uniambie ni wewe mpenda amani, nitafurahia sana. Ama ni mpenda amani mwingine Bwana ametupa. Timotheo wa pili mlango wa tatu, in the book of 2 Timothy chapter number 3, nataka kunena kuhusu ufunuo wa siku ambazo tunaishi. Maana kuna mafundisho mengi sana wapendwa, ambayo yameshuka na ni mafundisho ambayo si mafundisho ya ukweli. Nimekuwa nikisikiza watu tofauti tofauti katika mafundisho yao, na leo nikasikia nimeudhika sana nilipokuwa nasikiza mtu mmoja, na nilipokuwa namsikiza nikasikia akisema ya kwamba eti katika masiku ambayo tunaishi tufutilie, sijui kama wewe ulisikia hayo mambo, tufutilie mafundisho yaliyo ya kale, tufutilie agano lililo la kale, maana sisi ni kizazi cha neema, kwa hivyo hatuna haja ya kufuata mafundisho ya kale. Nikaudhika kwa moyo wangu, nikawaza kuhusu kikosi kingine ambacho kimechipuka siku hizi. Wale wanasema hawajui kuhusu Yesu Kristo, wanajua kuhusu watu waliokufa. Na wale watu waliokufa wakati tulikokuwa na matatizo na mashida mengi hawakutusaidia, wala hakuna mahali ambapo walitushika na mkono wakatuelekeza. Sasa kuna kikosi kimoja kinasema ya kwamba sisi hatumjui Yesu. Kina kikosi kingine kinasema tufutilie agano la kale, tufuate agano jipya. Kwa nini wapendwa tunakubali kuchanganywa? Na utapata mtu fulani amekondoa macho, anafunzwa yale mafundisho, anaposikia ameleta kichwa cha shida kwenye mawazo yake anakukujia. Leo hii nimesikia watu wengine wakifundisha wakisema ya kwamba watu hawapaswi kutoa tithe na matoleo yoyote kanisani. Mimi sina shida na hiyo, maana mimi sidumu katika injili ya kuhubiri pesa, na mnajua hivyo. Lakini swali langu ni je, kwa nini wapendwa mnasikiza mafunzo ambayo ni ya kuwapotosha? Utachanganyikiwa. Na ndiposa kila mtu amepewa uhuru wa uende dukani ununue Biblia takatifu. Wewe ambaye uko na simu, uende ununue, uende udownload Biblia kwenye mitandao, ujisomee neno la Mungu, ujifunze neno la Mungu, na nakwambia utaelewa vile ambavyo Bwana anataka na maisha yako. Nataka kunena kuhusu ufunuo wa neno la Mungu na yale maandiko ambayo Timotheo baada ya kufunzwa na Paulo aliyoyasema. Praise the name of the Lord. Na najua ya kwamba siku ya leo Bwana atatuhudumia. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili. Biblia imeanza na kusema hivyo ya kwamba ufahamu neno hili. Na mimi pia nilifahamu neno hili ya kwamba ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Na maandiko inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Watu wengi siku hizi hatufuati mafundisho yaliyo ya kweli, maana kila mtu anataka kufundisha ndiposa apate umaarufu. Nikisimama hapa kama mchungaji Kiongo, nataka nisimame hapa ninene kuhusu vile ambavyo kichwa changu kinafikiria. Kama ni Pastor Charles asimame vile kichwa chake kinafikiria, lakini ukweli ni kwamba Hauneni kupitia ufunuo ambao Kristo amekupa. Unanena neno ndiposa uzidi kupata umaarufu wa neno, uzidi kupata umaarufu wa jina. Na wacha nikwambie, kuna mambo ambayo watu wanakimbilia itakuja kuwaletea shida na hatari. Wapendwa, maandiko imesema ya kwamba mlifahamu neno hili, ya kwamba kutakuja watu wenye kujipenda, kutakuja watu wenye kiburi, watu wasiokutii. Maandiko inasema ya kwamba wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu. Watu tulio nao wapendwa, na tuhakikishe na tusikizane, ni watu wanaopenda anasa kuliko vile ambavyo wanapenda Mungu. Praise the name of the Lord. Na utege sikio lako vizuri. Hakuna jambo dunia hii lina umuhimu kama kupenda Mungu aliyekuumba. Yeye ambaye anajua kuamka kwako, anajua kulala kwako. Yeye ambaye anajua siku yako ambayo utatoka katika ulimwengu huu. Yeye anayejua unapoingia katika mambo hayafai, anakuona. Biblia inasema ya kwamba ndiye Mungu ambaye hutusamehe dhambi na makosa tuliyotenda. Wapendwa, tusipojihadhari, mafundisho ambayo yameshuka itaweza kuleta confusion katika habari yako ya kumtafuta Bwana. Italeta confusion katika habari yako ya mbinguni. Siku ambazo tunaishi ni lazima ukuwe na hekima, na si hekima tu, ni lazima uwe mtu muombezi unayeomba Bwana akakupa ufunuo wa neno lake. Na nikakwambia kwenye mitandao hii tumejaa wachungaji na kila mtu anasoma Biblia hii kulingana na ufunuo wake na kulingana na muondoko alio nao na kulingana na kile ambacho anakipenda. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho anakihitaji, ni faida gani anayotaka kutokana kwa neno. Na ndiposa watu wanachagua mistari ambayo ina faida katika mawazo yao, lakini katika akili za watu wanaolisha haina faida yeyote. Ndiposa unapata ya kwamba watu wanahubiri sana kuliko kutoa. Watu wanahubiri kuhusu kutoa sana, lakini hawahubiri kuhusu utakatifu. Unapata mtu ambaye anakuambia ukae hivi, usitende hivi, anavaa mavazi sampuli karibu akae uchi, lakini anakuambia njia tutakayoifuata ni hii. Ni lazima ugundue na ujue tuko katika majira gani. Acheni niwaambie, Yesu mwenyewe alisema wakati alipodhihirishwa, akasema ya kwamba sijakuja kumaliza agano la kale, bali nimekuja kulitia nguvu. Sisi ni akina nani tutakaosimama mbele ya watu na tunajiita wahubiri? We are calling ourselves ministers. Unasimama mbele ya watu unawaambia siku ambayo tunaishi ndani yake, eti tufutilie agano la kale. Ni kama kusema ya kwamba tuweke Mungu kando, aliye mwanzilishi wa habari hii. Maandiko inasema katika Mwanzo ni yeye alivyoviumba vitu vyote. Bwana asifiwe sana, ajili ya uweza na nguvu zake. Sasa unaniambia niachane na huyu Mungu nifuate muondoko mwingine. Praise the name of the Lord. Na wale watu ambao hawapendi neno, kuna makaidi wa neno. Kuna watu ambao hata kabla ya kufikiria mtu fulani amesema kitu gani, kabla ya kufikiria huyo pastor sababu ameongea, hautaki kwenda, hautaki kuchunguza undani na uchini na kiini cha vile ambavyo amenena yale mambo. Na wengine tunawajua ni wanyang'anyi. Nikwambia kufanya kuvalishwa kora, hiyo sio qualification ya kuwa wewe ni pastor. Hiyo sio qualification ya kuwa wewe ni pastor. Mbona usifundishe watu injili itakaowapeleka mbinguni? Mbona usiambie watu ya kwamba kufanya hivi ni dhambi? Mbona usimwambie mtu kuoa na kuweka mwanamke mwingine kando ni dhambi? Kuvaa mavazi iliyochakaa na umeokoka na wewe ni mhudumu. Kwa nini usiseme ni dhambi? Kwa nini usiwafundishe watu Ndiposa wabarikiwe, ni lazima kwanza watafute utakatifu na ufalme wa Mungu mbele. Mambo mengine yote maandiko inasema nitawazidishia. Mbona hatufundishi watu hali ya kutubu na hali ya kuwatii wakuu wao, hali ya watoto wetu kuwaheshimu wazazi wao? Kwa nini tusihubiri injili itakayotupeleka katika mji ambayo kila mara na kila wakati tunasema tunauelekea? Wapendwa, tunaishi katika majira ya hatari. Na mtu anasema niongezee volume. Nitaongezea kweli kweli. I will do that, Judy Wanjiru. Maana hatutaki kusikia ukweli. Haleluya. Ninaweza kusimama hapa nikwambie usitende vile, lakini vile ninakwambia usitende, mimi ndiye mtu wa kwanza kufanya. Unajua nyinyi mko ng'ambo, sisi tuko hapa. Ile mambo tunajua hamjui. Wakati ambapo Wakristo wameokolewa na damu ya Kristo, walipotoka katika injili wakaingia katika mambo ya kisiasa, hapo ndipo injili ilipoleta shida. Unatuambia unatuuzia mashamba, unatunyang'anya pesa, watu wanaishi kulia, na wewe ndiye unasimama kuambia watu sijui ilienda iliteremkanga. Mambo ya kwanza, chukua mali ya Kaisari, rudishia Kaisari, na ndiposa neno la Bwana liendelee pasipo na mawaa. Huwezi ukaniambia ninaambia mtu aache kunywa pombe, na kwangu kwenye kabati, kwenye fridge kumejaa chupa za kila aina za mivinyo. Mbona nahubiri maji? Mbona nahubiri maji mie na kunywa divai? Praise the name of the Lord. Ukweli unauma sana. Maandiko inasema ya kwamba wapendwa, katika mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini ni wakikana nguvu zake, hao na ujiepushe nao. Maandiko inasema ujiepushe na watu wa aina hii. Bwana asifiwe. Siku moja nimeona mtu fulani ameenda Facebook Live, ameenda kuworship, anafikiria kamera inamchukua mpaka hapa, kumbe inamchukua mpaka miguu. Uko uchi na uko mbele ya madhabahu unaenda kumwambia sijui nini. Praise the name of the Lord. Wapendwa, hata mahali ambapo hauonekani, kuna wakati Mungu anafichua ukweli ndiposa tujue mambo yaliyofichika ndani yako. Maana Bwana hadhihakiwi. Tumeegemea upande mmoja wa kuambia watu mtabarikiwa, leteni, mtainuliwa, kanisa unatembea uchi. Mpaka pasta naye kuhubiri. Na wanawake wale wanawake pasta Mungu anainua siku hizi, mkuwe watu ambao wana kielelezo, mkuwe watu ambao ni barua inasomeka. Unapata ya kwamba mtu amesimama mbele ya madhabahu na troza imekaza, matako yote iko nje, mavazi ambayo umevaa hayavutii, na kanisa unalohudumu kuna wanaume ambao wake wao walifariki kitambo, kuna vijana hawajaoa. Badala waangalie madhabahu wabarikiwe, wanaangalia madhabahu wanaona matako ambayo imejichora, mpaka utukufu wa Bwana unatoweka kwenye kanisa, na bado tunaenda mbinguni. Na ukisema uambie, unasema hii don't touch the anointed. Ulipakwa na nani hiyo mafuta? Nani alikwambia umehitimu kiwango cha kupakwa mafuta? Wengine ni wanyang'anyi wamepakwa. Wengine sijui ni akina nani wamepakwa. Wengine ni gay, wanalala na wanaume wengine wanasema wamepakwa. Nikaona mama moja kwenye mitandao nasema mimi nimeoa mama mwingine, I am a lesbian, na ako na kanisa na liko na wafuasi. Kondoo tulio nao ni kondoo waliochachwa kweli kweli. Jina la Bwana likatukuzwa. Ukweli lazima ujulikane. Mbivu na mbichi zitajulikana. Na ndiposa mara kwa mara nakwambia nunua Biblia, jisomee. Sisubiri mchungaji Kiongo akuja kusomea Biblia. Usikubali kila wakati nikuombee, omba nami niombe. Tujue njia za Bwana na vile ambavyo tunavyotenda na kufanya. Imebainika mafundisho ni mengi mno. Ni mfundisho gani itakaofuata? Sikuhubirini posa unipe sadaka mimi. Hata jana Pastor Charles ni mshuhuda. Kilichofanya tunachukua sadaka kwa soko, maana mimi ninapohubiri watu wananiletea sadaka nikiendelea na injili. Praise the name of the Lord.
Hata kama tutahubiri miaka 10 bila sadaka, tutaendelea kuhubiri Injili. Ndege hawa ninawaletea mchele kila siku na wamwagia pale mtama, wanakula. Nisipowaletea hawalali njaa. Kama leo sitawapa sababu nimesahau kununua. Na si kwamba sababu sitawapa mtama watalala njaa. Baba aliye mbinguni anawashughulikia kuliko machweo. Jina Bwana likatukuzwa. Biblia inasema hivi, tuendelee, nataka nimalize hii chapter yote, imefika 17. Biblia inasema ya kwamba tuko katika mstari wa 7. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Every time wanajifunza lakini hawawezi wakaufikia ujuzi ulio wa kweli. Mimi nilikwambia kama nitahubiri injili mniletee sadaka niendeshe magari makubwa makubwa, ili hali kuna watu wanalala njaa, ili hali kuna watu wamefungiwa manyumba, ni heri hiyo injili ingekaa. And that's why I keep on telling people, ukipata mtu ambaye anafuata kanisa la Pillar of Art Worldwide, he is determined. Huyo mtu ni focused mahali anaelekea na anajua ni wapi anapoenda. Usifikiri mimi sadaka yako hata ikiwa nono namna gani ndio itakuwa kizuizi changu kunena ukweli Mungu alionipa. Nitanena ukweli kuliko jioni, kuliko asubuhi, katika kuchomoza kwa jua na kuangaza kwa mwanga. Biblia inasema hivi, na kama vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo vivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Nasema wameharibika akili zao. Kwa hivyo pia katika wakati wa Musa kuhubiri kulichipuka majamaa kama wale ambao wamechipuka siku hizi, hawataki ukweli. Tunaponena ukweli tunanyoroshwa vita mpaka tunashangaa. Wapendwa, ni nani aliyekuita katika wokovu? Biblia inasema kwamba sio kushikwa, nilishikwa nami mwenyewe nilijileta katika hali ya kujitolea, katika hali ya kufungua moyo wangu, nikaja katika hali ya kukubali Injili. Wapendwa, Injili ambayo tunaihubiri siku hizi, nashukuru Bwana sababu ameinua kizazi cha moto. Niliwaambia juzi, we are the generation of fire. Tumejaribu kunyamazishwa, hatunyamazi. Tumejaribu kumalizwa, hatumalizwi. Tunajaribu kurushwa, kumbe tunainuliwa na mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo wanafikiria tunaisha, kumbe tunahubiri, watu wanazidi kukombolewa na kuokoka sababu ya utukufu na neema ya Bwana. Wapendwa, si kila chakula unakula barabarani. Nikwambia kwamba ukuwe na principles za mwanamke aliye mjamzito. Asiyekula chakula anaweza kosa kula chakula achague kununua mawe ambayo haina protein. Ni mawe tu, inaleta tu matatizo kwa mwili, lakini amechagua kukula mawe sababu kile kiko ndani yake kinahitaji mawe. Wacha kukula chakula chote barabarani. Si kila mtu unapata unamwambia niombee, unainua mikono yako unawekelea mikono kila mtu. Kuna siku utaambukizwa mapepo wewe. Bwana sifiwe. Maandiko inasema lakini hawataendelea sana. Ushike vizuri. Hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Oh, kumbe hata Mungu anajua ni upumbavu wanafanya. Maandiko inasema hawataendelea sana. Wale wote wanaohubiri injili ya kupotosha wale wengine na kuwapotesha njia, maandiko inasema hawataendelea sana. Wale wanaenda kufufua wafu, sijui ulikuwa na ndeni ya mtu amekufa, unampelekea pombe na mitungi, sijui unafanya kitu namna gani, sijui ni anko yako alikufa amebeba baraka yako. Maandiko inasema mafundisho kama hii natangaza nikiwa chini ya uwepo wa Bwana ya kwamba mafundisho haya hayataendelea sana. Hayataendelea sana. Not my word. Ziandike mahali, peleka kwa bank. Tuko na wewe. Na Baba ni mshuhuda wetu. Na Roho Mtakatifu ni mgeni wa heshima. Si mimi nimeandika, ila tu maandiko yameandikwa. Kulikuwa na mambo kama haya.
Ndiyo, kulikuwa na wasumbufu kama hawa. Ndiyo, kulikuwa na walimu kama hawa bandia. Ndiyo, ambao kazi yao ni kupotosha watu wanaosikia ukweli wa Mungu. Kazi yao, oh my goodness, kazi yao ni kuhubiri injili ambayo ni ya kutoa watu katika njia za Bwana na kuweza kuwapotosha. Mimi nauliza hivi, sababu samaki ni wengi sana katika bahari, mbona usiende ukavua samaki wako, ukatayarisha ndoano, ukatayarisha neti, ukatoa watu waliofungwa katika pombe, ukatafuta watu waliofungwa katika anasa, waliofungwa katika mambo, uwafundishe injili iliyo ya ukweli. Unataka kuharibu wale ambao imani yao imepandwa katika Bwana. Unataka kupotosha akili zao. Kuna wakati ambapo unafikiri ni kuendelea, unaendelea mbele, kumbe wewe ni kurudi, unarudi nyuma. Wewe akili zako zinakuambia ninasonga, kumbe sisi wa Kristo tunakuona ni kurudi, unarudi nyuma. Isiwe vile ndani yetu. Lazima tukubali kumega mkate, tukubali kumeza, tukubali kukula. Juzi nikawaambia, Biblia ikasema ya kwamba na tuwe kama watoto wachanga, tunyweshwe maziwa ya kiroho itufanye kukua kila mara na kila wakati. Mary Mwende unasema saidia baba. Yeye ni kweli, saidia baba ni kugumu kuliko mbele. J Weri, hiyo mambo ninayoinena ndiyo iliyo ya ukweli. Biblia inasema ya kwamba lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wao huo ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha nilivyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Maandiko inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 12, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyi wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hivyo hapa chaguo ni lako. Ukichagua kudanganyika, chagua kudanganyika. Esisisa ukiwa kule Egypt, ni lazima uchague kutodanganyika na kutochanganyikiwa. Ukuwe mtu wa kuwaza kabla ya kutenda. Ukuwe mtu wa kuomba na kuomba mno, na kuwa na wakati wako wa kusali, na kuwa na wakati wako wa kumtafuta Bwana na kumuuliza maswali, maana anasema njooni tusemezane. Ni vizuri tunasemezana na yeye. Wapendwa, ninawaomba tusikubali kudanganyika na mafundisho ambayo yamezuka katika dunia hii. Na haswa sana, sijui shida gani iko na hii kabila yetu ya Kikuyu, maana ndio wamejawa na mapepo ya kila aina. Praise the name of the Lord. Na hata kama hujui kusoma, kulikuja Biblia zingine za kuongea. Unaenda pale kwa Google App Store, Google Play Store, uta download Biblia inaongea. Ukifungua Timotheo pahali tunasoma, itakusomea kwa lugha unaochagua. Kwa hivyo usiseme mimi sijui kusoma, mimi sijui nini. Enda udownload hiyo Bible ya kuongea. Iko Jackie Magaga, iko hiyo Bible. Iko hiyo Biblia iko. Usidanganyike mpendo. Biblia inasema ya kwamba naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyi wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. 14, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Si unajua ni nani anakufundisha injili ya ukweli? Si unajua ni nani anakuonyesha njia ambayo utaifuata? Biblia inasema ya kwamba na ukae katika ile njia, ukijua ni nani nitakayemfuata aliye na mafundisho yaliyo ya ukweli. Siku hizi, wacha nikwambie ukweli, wale watu kama wale nilikuwa nasikiza leo kwa TV fulani, mimi sitaki kutaja jina la mtu, ukiwachunguza hawana mpaka kanisa.
Kwa hivyo hakuhubirii ndiposa Jumapili umfuate katika kanisa fulani. Hakufundishi ndiposa Jumapili mkutane naye mahali fulani akufundishe vile ambavyo alikuwa anakufundisha. Hivyo jambo la kwanza, hawana washirika. Kwa hivyo ni kupotosha, wanapotosha wale ambao wamekusanyika katika kongamano ambazo kwa kweli wachungaji wamefanya kazi ya ngumu kujenga kanisa. Kazi yao ni kuibomoa. Na uniambie kanisa zao ziko wapi? You just tell me. Tuongee ukweli. Pengine kuna watu tulikutana nao tukisikiza hizo mambo ambalo zimekuwa kero kwa watu sana. Na hilo jambo limezungumziwa na watu wengi. Nimeliona likizambaa kwenye mitandao. Limekuwa jambo lenye kero kubwa. Hawana makanisa. They are those pastors. We call them briefcase pastors. Kwa briefcase yake kuna suruali ya ndani na shati moja na tai. Naweza komboa lodging aoge, abadilishe, zile yako nazo waoshe, abadilishe, lakini mnamuona barabarani. Hebu mtu akikwambia ni pastor, hebu uchunguze sana ni wapi alipomwagwa mafuta. Nani aliyemuita? Amen? Hey. Naona watu wengine wanashangaa, wanakondoa macho. Hiyo ndiyo kweli. Enda uchunguze uniambie hizo kanisa wako nazo ziko wapi? Upate mtu mpaka hawezi akasimamisha kanisa. Maana hakuna, labda ufuatwe na mpagani mpumbavu ambaye hana mwelekeo, ndiyo peke yake atafuata watu sampuli hii. Hebu muulize siku moja, unahudumu wapi? Takwambia mimi nahudumu kwenye mitandao ya kijamii. Takwambia mimi nahudumu kwenye YouTube. I'm very happy ya kwamba mimi ukikuja Kenya kanisani kuna mahali utanipata. Na mahali utanipata tukiwa na Pastor Charles, utatupata tumekaa mahali tunahudumu. Atukuzwe Bwana. Hapo ndipo tupo sasa. Na tunazidi kusonga bila kukoma. Biblia inasema na upendo na sababu, tunasoma mstari wa ngapi? Tunasoma mstari wa 10 na ngapi? 14. Bali wewe ukae katika bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unayajua ni akina nani ambao unajifunza kwao. Mstari wa 15, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Ushike sasa hapo. Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Mary Muthe, unanifurahisha. Bwana asifiwe sana. Are you learning something? Biblia sema hivi, yale mafundisho uliyofundishwa kutoka utoto yasije yakatoka ndani ya mawazo yako. Maandiko inasema katika kitabu cha Mithali, mwanangu, na mafundisho yangu yasije yakatoka kwenye midomo yako. Nami nakwambia, Mkristo uliye mahali hapa, wewe ambao unamuogopa Bwana, wewe ambao unampenda Bwana, ogopa dhambi, epuka dhambi, karibia Yesu atakukaribia. Damu iliyokuosha sio damu ya kondoo, ulioshwa na damu ya Kristo. Tunaishi chini ya uwepo. Praise the name of the Lord. Na tunaishi chini ya neema. Na Bwana Mungu wetu ambaye tunamwabudu hatuachi milele na hata milele. Maandiko inasema hivi, napomalizia mstari wa 15 niko hapo. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo Yaweza kukuheshimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki. Sasa uniambie, ni kuchoma mnataka tuchome Old Testament? Sababu Biblia imeandikwa hapa vizuri sana katika mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi, ushike vizuri, neither ni New Testament neither ni Old Testament, ni andiko lenye pumzi. Na huyu anayesema hivi ni mfuasi mmoja, ni mtuma mmoja aliyeteuliwa na Paulo. Kwa hivyo ni uzaliwa wa Kristo Yesu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu rafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno lolote limeandikwa katika Biblia hii ni neno lenye uhai na ni neno lenye pumzi. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Wapendwa, tusifuate mafundisho hiyo watu wanafundishwa, mafundithio mau maretwo ma ngomi, ma ngomi ma andũ arĩa mahurũkire tene. Na mũndũ ũcio ndarĩ hakiri ciake itirĩ ũndũ ũngĩ ciũĩ, na ũngĩmũria ũndũ ũngĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ. Onie mũtungatĩri ũngĩ wĩna kora, wathikĩrĩria ndeto iria araria ũkona mũndũ ũyũ nĩ kũhũgũya ahũgũyĩte. Na mũndũ emenyagĩrĩrei, mũndũ emenyagĩrĩrei, ndũkanakorwo wetirwo mũhunjia ũtũraga waganaga na gũkũ irabu, ndaimono cia rũnjing'i ciothe igacokanĩrĩra igakũingĩra. We waragio ndaimono ndũmenyaga ũrĩa ũraria. Mafundisho mau marahũkĩte andũ a kanitha wa Gĩtugĩ kĩa Ngoro, ndamũthaitha tũtige kũmathikĩrĩria, tukome kuyasikiza. Wacha tusikize neno ambalo lina uhai, neno ambalo lina pumzi, neno ambalo litakuwa msaada kwetu. Bwana wabariki, Bwana watende mambo mema. Mchungaji Charles, karibu sana, tumalizie kwa maombi na utamwalika ndugu yangu aweze kutusalimia na tutabarikiwa.
Asante mchungaji, Bwana akubariki.
Amen.
Tumelipokea neno la Bwana vile ambavyo Bwana alikusudia tukaweze kulisikia, na natumaini ya kwamba umelisikia. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba na mwenye aliye na masikio na asikie vile ambavyo Roho anavyosema. Praise the name of the living God.
Amen.
Wengi wengi wamepotea, wengi wamepotoshwa na ufahamu wa ulimwengu huu, lakini ninataka tunapoomba ya kwamba tumwombe Mungu atupe ufahamu, ili ufahamu wa ulimwengu huu usije ukatudanganya, tusije tukadanganyika wapendwa, kwa sababu ya ufahamu wa ulimwengu huu. Maana kuna wakati ufahamu wa ulimwengu huu utapotelea mbali, kuna wakati ufahamu wa ulimwengu huu utakosa nguvu, lakini tukiwa na ufahamu wa neno la Mungu, jameni wapendwa katika Bwana, hatutaweza kupotoka katika njia za Bwana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, popote mlipo, ni ombi langu ya kwamba tutatamani kuwa na ufahamu wa neno la Mungu, maana tu ni katika neno la Bwana wapendwa, tunaweza pata ufahamu ambao umezidi ufahamu wa ulimwengu huu. Yeah, Hosea anasema jambo moja, many people are perishing because of lack of knowledge. Watu wengi wanaangamia, ndiyo hatukatai wanamfuata Kristo, lakini wanamfuata wakiwa wamepotoshwa. Watu wengi mali zao zimechukuliwa kwa kukosa ufahamu wa neno la Bwana. Watu wengi wamedanganyika, wamedanganywa kwa kukosa ufahamu. Paulo anamsihi Timotheo, anamsihi ya kwamba akapate ufahamu wa neno la Bwana, ya kwamba hatadanganyika na manabii watakao kuja baada ya Paulo, na ili wakaweze kujifaidi wao wenyewe.
Amen.
Watu wengi mpendwa, wamekosa ufahamu. Wengine wameongozwa katika njia ambazo hazina ufahamu wa neno la Bwana, ndiposa tunabaki kulia, ndiposa tunabaki kusononeka. Wewe unamfuata nani? Unamfuata nani? Watu wengi wamedanganyika wakati wanaona watu wanavaa masuti, wanakosa kuwa na ufahamu, wanakosa kuelewa ya kwamba hawa ni matapeli wa Injili. Ndiposa unalia usiku na mchana, maana umekataa ufahamu wa neno la Bwana, na ufahamu wa neno la Bwana ni ukweli. Praise the name of the living God. Neno la Bwana ni ukweli jamii. Jisomee neno la Bwana. Jisomee neno la Bwana. Omba Mungu akupe ufahamu na utapata kuelewa hata katika nyakati ambazo tuko ndani yake. Wacha niombe mpendo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana mchana wa leo. Umenena yale Bwana ambao umekusudia Bwana tukayasikie. Ombi la mioyo yetu Bwana, kama wazee na wamama, kama vijana na watoto, ni ya kwamba Bwana utapata kuturehemu, utapata Bwana kutuhurumia na kutupea ufahamu Bwana wa neno lako, ili tusije Bwana tukaangukia mikononi mwa wanao Bwana tudanganya. Katika jina la Yesu Kristo, ombi la moyo wangu Bwana juu ya watu wako mchana wa leo ni ya kwamba Bwana utaachilia ufahamu, utaachilia hekima ambayo Bwana imepita hekima Baba ya ulimwengu huu, ili Bwana tusije tukadanganyika Baba na mambo Bwana ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, si ututumie Roho wako Mtakatifu atakayetuwezesha Bwana kuwa na ufahamu huu ya kwamba Bwana tutaelewa na nyakati na wakati ambao Baba tuko ndani yake. Saidia huyo mama Baba kujielewa, akaelewe katika nyakati alizoko Bwana. Asaidia huyo mzee akaelewe na wakati na nyakati Baba alizoko ndani yake, asije akadanganyika Baba katika hekima ya ulimwengu huu Bwana, na akapotoshwa katika mambo ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Si utuhekimishe Bwana katika ufahamu wa neno lako, hata juu ya makanisa ambayo Bwana umetuweka ndani yake, ili tusije Bwana Baba tukadanganyika ndani ya yale makanisa ya kwamba Bwana tusije tukahamu, tusije tukafahamu wakati na lisaa ambalo Bwana utalirudia kanisa lako Mungu. Baba, ni asante. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa wote. Ninawaombea ufahamu katika lolote wanalolifanya. Siwaachilie ufahamu Bwana juu ya maisha yao, wasije wakafanya kazi wakijidanganya ndani ya mioyo yao ya kwamba siku zote wataishi kuzifanya zile kazi wanazozifanya. Baba, naomba ya kwamba ukapate kutukumbuka Bwana, tukumbuke Bwana. Shetani ameinua ufahamu wa ulimwengu huu, na ya kwamba unaonekana ukiwa mwema Baba machoni petu Baba, kama wanadamu. Watu wengi wamekataa, my God and my Father, they have received, my God, to be persecuted for the sake of thy name. God, help us. Help us, oh God. Bwana tusaidie, saidia watoto wetu wameingia katika ufahamu Baba wa ulimwengu huu, maisha yao yamedhorofika, maisha yao yameangamia. Bwana, si usaidie na watoto wetu.
Bwana, tukawape ufahamu wa mbingu, ukaachilie ufahamu Bwana wa neno lako, maana Biblia inasema chanzo cha kumcha Mungu ni kuwa na hekima. Baba, tunawaombea watoto wetu hekima itokayo juu mbinguni, na ili wakaishi siku zote Bwana wakiwa watoto wanaokupenda, watoto wakafahamu nyakati na wakati ambao Bwana wanaishi. Tunajua teknoloji Baba imechukua nafasi Baba katika maisha ya watoto wetu, bali Bwana, oh, tunataka Bwana kukuamini ya kwamba Bwana teknoloji ambayo Bwana imechukua sehemu kubwa katika maisha ya watoto wetu, ya kwamba kuanzia dakika hii na wakati huu, ya kwamba neno lako Bwana litachukua sehemu kubwa katika Bwana maisha ya watoto wetu, katika jina la Yesu. Teknolojia hii ni nzuri, kuna mahali inatuhekimisha, lakini Bwana, oh, kuna mambo mengi ambayo yako ndani ya teknolojia ambayo ni ya kisasa, ambayo imefanya nyumba nyingi na ndoa nyingi Bwana Baba zikavunjike. Baba, si utupe ufahamu ili hata katika ndoa zetu tukaishi katika ufahamu wako Bwana, ili kama mme na mke Baba tukaishi katika ufahamu wa neno lako Bwana, tusije Bwana tukaangamia, tusije Bwana tukapotoshwa na mambo ya ulimwengu huu. Ndiyo Bwana, ni nyakati ambazo hazieleweki, bali tunajua ya kwamba tukiwa na hekima na ufahamu wa neno lako Baba, tunajua ya kwamba oh, tutashinda, maana wewe Bwana ulishinda. Watu wengi wamedanganyika katika anasa za ulimwengu huu. Watu wengi wamedanganyika, wadada wamedanganyika Baba katika anasa Baba za dunia hii, wanapiga ukahaba usiku na mchana, wamekosa kujielewa. Baba, siwape ufahamu ya kwamba Bwana pia nao wanaweza kujifanyia jamii, wanaweza kuwa na waume wao katika jina la Yesu. Ufahamu wa ulimwengu huu umefanya wadada wengi kutokutoshereka Baba katika ndoa zao, umefanya wamama wengi Baba kutokutoshereka katika ndoa zao, umewafanya wababa na vijana wengi kutokutoshereka Bwana katika ndoa zao. Baba, shushukishe tu ufahamu ya kwamba utatia ndoa zetu radha katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana siuachilie ufahamu ili tukafanya biashara Baba za kimataifa pasipo Bwana njia za kimagendo. Ufahamu wa ulimwengu huu umefanya watu wengi wakafanya biashara za magendo, wengine Bwana wakafa kabla ya wakati wao. Baba, ninaomba ya kwamba katika kizazi hiki ambacho Bwana tuko ndani yake, katika kizazi hiki ambacho Bwana umetuweka, tumekataa kuangamia, tumekataa kupotea katika njia ambazo sio za kiungu, katika jina la Yesu. Bwana, tupe hekima ili hata katika biashara ambazo Bwana tunazifanya kupitia hekima yako Baba, tukapate faida katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kupendana kama waume na wake, ili Bwana ufahamu wako Bwana ukaonekane juu ya ndoa zetu. Na waombea wachungaji ambao Bwana umeinua Baba, katika kanisa hili la Pillar of Heart Worldwide Church, Baba, ninaomba ya kwamba ukatupe hekima, ukatupe ufahamu Baba wa neno lako, ili tusije tukadanganyika tukahubiri nje Bwana ya mapenzi yako Mfalme. Baba, si utusaidie ufahamu wako Bwana, tunajua ya kwamba utatufanya tukaongezeke katika kanisa ambalo Bwana umetutuma ndani yake. Kuna wachungaji wengi wametafuta nguvu Baba za ushirikina, wakitaka makanisa yajae. Oh, wamekosa kuelewa ya kwamba ni kwa muda mfupi, lakini ufahamu na hekima yako Bwana itatufanya itatuongezea na kutuzidishia siku zote ambazo Bwana utatuweka katika ulimwengu huu. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Bariki hawa wachungaji ukawape ufahamu, wasije wakafundisha mafundisho yaliyoko nje Bwana ya neno lako, wakitaka kujifaidisha wao wenyewe, wasiwe na moyo Bwana wa kulisha kondoo wako, katika jina la Yesu. Waponye wote walio wagonjwa Baba, ukawainue walioinama Bwana, wafanye Bwana wakanyooke tena, na ili sifa zote Bwana zikawe ni kwa jina lako. Baba, tumekataa kuangamia. Give us the spirit of discernment, O God, that we may be able to understand the time and the hour, that, dear Lord, we may be able to understand the season that God Almighty that we are in, O God. In the name of Jesus Christ, dear Lord, I bless your name. I honor thy name. Ninajua kuna wadada ambao Bwana wametumiwa, miili yao imetumiwa vibaya kwa kukosa ufahamu, wameingia katika Bwana Baba kudanganyika ya kwamba watakapolalwa na wao ndiyo ya kwamba Bwana wataolewa. Hiyo ni hekima ya ulimwengu huu, bali ninatangaza hekima ya kuishi maisha matakatifu, ya kukaa maisha ya haki, ili Bwana hata utakapowabariki Bwana na waume wao wakaishi maisha ya amani na furaha. Katika jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini. Amen. Hallelujah. If you believe it, say amen. Say once again better amen.
Amen.
Hallelujah. Wapendwa wenzangu, ninapomwalika rafiki yangu ambaye tumeimba naye kwa kwaya miaka mingi katika kanisa ambalo nilikuwa ndani yake, nataka aje atusalimie, alafu tumlete mtumishi wa Bwana akatumalizie ibada. Kwa hivyo wapendwa, tutamani ufahamu wa neno la Bwana, na hakuna hata siku moja tutakaopotoka katika makusudi na mapenzi ya Bwana. Let us appreciate my brother Karanja anapokuja kutusalimia. Karibu sana ndugu yangu, salimia wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Philippians 1:27 says, "Only let your conversation be as it becomes the gospel of God."
Amen.
That whether I come and see you or else be absent, I may hear of your affairs, that you stand fast in one spirit, with one mind striving together for the faith of the gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukaendelee kwa kusikiza ile habari njema ya Mungu ambayo tunapewa na Pastor Kiongo, na ili tuendelee kujua ile gospel ama the real gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Bernard Karanja na nawapenda wote. Mungu awabariki.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Welcome Bwana.
Asante sana. Amen.
Amen.
God bless you. Karanja ni rafiki yetu kweli kweli, na tunampenda sana sababu ni ndugu ambaye anamuogopa Mungu na zaidi ya kumuogopa anampenda. Kwa hivyo tunashukuru na kusema ni asanti. Wewe unajiita Amara, sijui ni Omara Ali ama ni namna gani? Kama dini yako ndio inakufundisha kuongea matusi, Inaonekana basi dini yako ni dini mzuri kweli kweli. Endelea kutukanana, baraka ni kwako. Mungu akubariki. And Joseph Waigiri, God bless you so much. Nancy Mureithi, Miriam Tubo Ankloidi, Dimonywa Dimonywa, Mary Mwende, asante sana. Beth Joshi, Mungu akubariki. Swiriwene Sitini Jacqueline, asante sana. Nancy Mureithi, Grace Kim, upokee uponyaji wa Kristo Yesu. Na pia na dada mwingine alikuwa nimeona hasikii vizuri, Bwana na awaponye. Joy Kendi, asante sana. Jane Kanuvu, Nancy Mureithi, Quincy Kim, Mary Mwende, Teresia Kiari, God bless you so much. Mary Mothe, Jay Weri, Liza Joseph, Shiko Mongai, Rea Kithinji. Mwingine hapa anaitwa Jason Ndirangu, Morichu Mary, asante sana. Jackie Magaga, Adi Munyua, God bless you so much. Lilian Limasi, Lilian Basibori, asante sana. Agnes Maina, Bwana akubariki. JP Gracious Gift Wamboi, Mungu akubariki na kutende mambo mema. Kate Favored, Jedida Mutinda, Mary Mwende, Emily, asante sana. Tessie John, Bwana akubariki. Royce Dirango, Bwana akubariki. Zipora Kitao, Angelina Muthama, Anteleza, Bwana akubariki. Teresia Mukono, Mungu akuinue na akutende mambo mema. Wanjiru Catherine, asante sana. Agnes Maina, Bwana akutende makuu. Mwingine hapa anaitwa Mary, Muricho Mary, asante sana. Wakamashi Mukamashi, Bwana akubariki. Jaiweri, asante sana. Vice Chairman wetu Jason Ndirangu, asante sana. Zipora Kitao, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Eliza Kinywa, asante. Mungu akuinue na akubariki katika jina la Yesu Kristo. Bethi Joshi, na kuona vizuri sana. Elizabeth Mwangi, Bwana akubariki. Mamake John Masinjoro, LW Muhia, Marian Marian, asante sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Ann Wanyoike, nasema be blessed pastor. Be blessed pastors as you are blessing us. Barikiweni sana. Amina. Elizabeth Njambi, Bwana akubariki. Liza K James, Mungu akubariki. Sijaona Agiagi leo. Koi Mwabil, Mungu akubariki. Kwense Kim, asante sana. Bwana akutende mambo mema. Mary Anyango, asante sana. Bwana akubariki Mary Anyango. Liza Joseph, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Mother Rue Selector kuwa kule maeneo ya Wangige, salimiana huko sana. Joyous Jovio, Angela Akinyi, Elizabeth Njambi. Mwingine hapa anaitwa Sony Gachuki, asante sana. Princess Divine Favor, asante sana, Mungu akubariki. Waremi Mwaragani unasema nyuma ya tent, amina, barikiwa sana. Tunazidi kuomba Waremi sababu ya mama, najua mambo yote yatakuwa sawa kwa uwezo na utukufu wa Mungu. Sale Evans, umekuona vizuri sana, ubarikiwe sana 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 Sale Evans, Bwana akutende mambo mema. Agnes Maina, Pastor, I change my name. Oh, Agiagi, kumbe ni wewe ulijiita Agnes Maina. Sasa mimi nachanganyikiwa, naona sijaona jina lako. Barikiwe na Bwana na kutende mambo mema. Sasa kabla ya nizoee hiyo jina nitakuwa nimechukua muda kidogo, lakini itakuwa ni sawa. Mricho Mary, asante sana, Bwana kubariki na Bwana kutende mambo mema. Dickson Mwai, Bwana akubariki na akuinue katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi wote wapendwa silent listeners, wale mko upande wa YouTube, nyinyi wote Bwana wabariki na aweze kuwatenda mambo mema.